Bwana, siku zote basi nikiletaga habari hapa, watu wengi huweza kuja na kusema kwamba Pink wewe ni muongo, Pink vikaenda vile, wewe unachunga story. Lakini bwana, mimi nahakikisha tu kwamba kile kitu ambacho nimekiona na kinaenda kukupa ukweli fulani hivi, basi mimi huweza kuja nacho na kuweza kukuletea wewe hapo ili uone ni jinsi gani mtu ambaye unaweza kumpenda yupo na behavior gani na au kitu gani ambacho wewe kinaweza kukuashiria kwamba mtu huyu hapa yupo katika saidi hii hapa na wala haipo saidi hii hapa. Lakini bado sikukosoi sana wewe shabiki yangu, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo pia huwa napendaga sana ni yale maoni ambayo mtu yoyote ule anaweza akaniambia kutokana na situation ambayo yeye ameweza kuiona na pia ingeweza kunijenga mimi, lakini pia ingeweza kujenga jamii. So bwana Diamond Platnumz tumeona clip ambayo aliweza kuachia, lakini ambayo alikuwa kama vile akipromoti kutokana na show yake ambayo anaenda kuifanya kule Ethiopia. Lakini bwana, baada ya Diamond Platnumz Simba, pindi tu ambapo alikuwa akichochea kitu kile pale, alikuwa katika area ambayo bana kulikuwa na fuvu fulani hivi, ambapo clip ile pale ukiangalia, ambayo hii hapa sasa ninayokusanukia, ukiangalia kwa makini sana hapa pembeni yake utaona kifuvu fulani hivi, ambapo bwana kifuvu hicho hapo kimeweza kuleta a lot of questions na watu wengi wakajiuliza kwamba kuna kitu gani ambacho kipo kati ya kifuvu hiki hapa na kina maana gani, kwa sababu the way ambavyo kama vile alikuwa akipiga klipu ni kama vile alikuwa akitaka kukizuia na mtu yoyote asiweze kuona kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea behind the scene. So unaweza kuona kuna vitu vingi sana ambavyo vipo na vimekuwa vikikumba sana masta wengi kutokana na siri nzito ambayo ipo katika harakati zao wao za kuweza kutafuta tonge, lakini pia za kuweza kusaka riziki, na kitu hicho hapo kimeweza kuleta prolong nyingi sana, na watu wengi wakiongea maneno tofauti tofauti, watu wengine wakisema kwamba kufuvu ile pale bwana ni kama kafara yake hivi ya Freemason, lakini pia kukiwa na siri nzito sana kutokana na swala hilo hapo. So bwana, unaweza kujiuliza kweli, je, fuvu ile pale ni kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu ukiliangalia kwa makini kweli ni fuvu la mtu lile pale, lakini pia ni kama vile la kutengenezwa. So ni kama vile kuna ushirikina fulani upo, kama vile fuvu fulani limegeuzwa kiasi kimtindo fulani, kama vile iwe pambo toxic kiaina fulani hivi, ambapo watu pia hawajataka kukubali na kwenda far away sana na kusema kwamba mtu yote ambaye angeweza kuwa na nguvu za Freemason basi angeweza kuwa na simbo fulani hivi ambazo ni kama zile pale ambazo Diamond Platnumz amekuwa akituonyesha. So Diamond bwana ni mmoja kati ya watu ambao kusema za kweli wamekuwa akikumbwa sana na shutuma hizi hapa za kuwa Freemason kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikionekana katika mazingira yake. So unaweza kuona kitu hiki hapa kinaweza kuwa kidogo kwa upande wake, lakini pia kinaweza kuwa ukubwa kwa ukubwa sana kwa upande mwingine, kwa sababu kila mmoja anajua the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akikemea sana swala la nguvu za kishirikina, lakini pia akiamini kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akifanya kazi sana na ndio maana amekuwa akipata mafanikio. Lakini pia moja kati ya watu ambao wamekuwa akipinga sana ni Mwijaku. Mwijaku pia amekuwa akimhusisha sana Diamond Platnumz, lakini pia Wasafi kwa ujumla, lakini pia na nguvu za kishirikina, na wakiamini kabisa kwamba wao ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitumia sana nguvu za kishirikina ili kuhakikisha kwamba wanapata fan base kubwa, lakini pia wanakuwa na nyota ile ambayo inang'ara sana. Kwa hiyo mtu yoyote angeweza kukubali kwa kila kitu ambacho kingeweza kutokea kwa upande wake. So bwana, Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao ni wasanii wakubwa sana na ameweza kufanya vitu vingi sana ambavyo kila mmoja haina haja ya kumention. Kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuvunja records mbalimbali mbali, most viewer video ukimuona imetoka kwake jeje ile pale, lakini pia a lot of things ameweza kuzifanya. Kusema za ukweli, tuzo nyingi sana unaweza kuona katika kabati yake.
So ni kitu kikubwa kusema za ukweli, unaweza kuona ni small thing, lakini kwa upande wa career yake ameweza kufanya mambo makubwa sana. Lakini pia unaweza kuona Diamond Platnumz moja kati ya watu ambao wameweza kunyanyua wasanii wake na wasanii wake kuweza kutambulika worldwide kutokana na vile tu ambavyo yeye ameweza kubrandi, lakini pia kuweza kubrandi brand yake, lakini pia ikaweza kuitika na kila mtu basi akiweza kutambulishwa Wasafi tu ni mmoja kati ya mtu lazima aweze kuchomoka. So vitu kama hivyo hapo, ile kismati, yani kuwa na kismati kipindi tu pale unapotua Wasafi, hiko pia ni chanzo kikubwa sana cha watu kuweza kuthinki kabisa kwamba kuna nguvu za ziada ambazo zipo, lakini pia watu wakiamini kabisa kwamba ikiwa wapo watu wengine pia ambao wamekuwa wakifanya kazi sana, lakini wamekuwa hawapati mafanikio kama yale ambayo wamekuwa wakiyapata Diamond Platnumz Simba, inakuwa vipi yeye anatumia kitu gani wakati wote dunia ya kwetu sote, na sisi hapa wote ni Watanzania, na wapo watu ambao wanajua kuimba kuliko yeye, lakini pia kuna watu ambao wana juhudi kuliko yeye. Why Diamond Platnumz? So watu wakijiuliza swali hilo, hapo ndipo ambapo watu sasa huweza kuweza kuchomeka nguvu za kishirikina na kusema kwamba Diamond Platnumz bwana si bure, bali kuna kitu ambacho kipo behind the scene. So asiweze kutuficha na asiweze kuficha fans, aweze kufunguka ukweli wote wa mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kati yake yeye, lakini pia na siri nzito ambayo ipo katika maisha yake, lakini pia siri nzito ambayo ipo katika career yake ya music. Inakuwaje Diamond Platnumz awe mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana worldwide, na hapo ndipo ambapo wamekuwa wakiamini kabisa inawezekana akawa ameunganishwa na Freemason, kwa sababu watu wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Freemason ni moja kati ya kitu ambacho siku zote basi kikiamua kukupeleka up na kuwa juu, basi ungeweza kuwa juu tu, na ndio maana watu wengi wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz nguvu ambazo amekuwa akizitumia kumfanya awe mkubwa basi si za kwake, bali ameweza kuingia mkataba na grupu la kimashetani, na ndio maana yeye ameendelea kuwa mkubwa sana, na ndio maana hata swala hili hapa la fuvu lile pale kuweza kuonekana limeweza kuzua vitu vikubwa sana, na kila mmoja ameweza kuongelea jambo hili hapa in one way or another, kwa sababu kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli swala hili hapa lingeweza kutokea kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Diamond ni moja kati ya watu ambao huweza kufanya kazi kwa bidii, lakini hizi alama, ishara ambazo zimekuwa zikitokea kwake zimekuwa zikileta sintofahamu nyingi sana, na watu wamekuwa hawataki kuelewa kabisa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wake, kwa sababu watu wamekuwa wakimpenda Diamond Platnumz, lakini pia watu wamekuwa wakijigawa sana, wengine wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz anaongelewa sana kutokana na vile ambavyo yeye yupo, wala hakuna chochote swala la Freemason wala nini, kwa sababu wabongo nao bwana, mtu akifanikiwa huweza kumwambia ni Freemason. So ukweli wa mambo bwana bado unabaki kwa mhusika mwenyewe, hauwezi kusema Diamond Platnumz ni Freemason au Diamond Platnumz si Freemason, bali ukweli anaujua yeye mwenyewe, kwa sababu ni kama vile watu wanahisi na kuona vile vitu ambavyo vinapelekea ishara za kumuita Diamond Freemason, lakini ile kuprove kwamba it is true or not, bado swala hilo hapo linakuwa gumu sana, kwa sababu ukweli wa mambo bwana, utamu wa ngoma, utamu wa sukari aujuae yule mlambaye. Kwa hiyo sisi tunabaki tu kwamba kuzungumza au kuhisi, yes, tunaita assumption. Ndio unaweza kuassume kwa sababu kila kitu ambacho mtu unaweza kukiona, unaweza kuassume, unaweza kuthink vile ambavyo umekuwa ukithink wewe. Lakini bwana, mimi nimeamua tu nikusogezee hili hapa, so wewe unaweza kusema chochote. Drop comment yako hapo chini na kuniambia kitu gani ambacho unathink kutokana na swala hili hapa. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.